Mheshimiwa Nabii na balozi wa amani, ninashukuru sana siku ya leo. Nimekuja na familia maalum kabisa kwa ajili ya kushukuru tu kwa mambo ambayo Mungu ametutendea kwa muda ambao tumefika hapa na nikajiconnect na madhabahu hii. Nimshukuru Mungu kwa sababu ni muda mrefu nimetembea na Mungu sasa miaka 33 nikiwa kwenye huduma na nchi mbalimbali, lakini kama ujuavyo ni ukame mwingi. Na siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 nilipokuwa redioni ndipo uliponisikia na ukasema natamka ukame uishe. Nimekuwa natamani kuwa na gari, maana huo ndio ukweli. Kila mtu anatamani awe na gari tena zuri, kila mtu. Na mimi kama vile watu wengine wote nimekuwa natamani hivyo miaka yote, lakini haikuwezekana. Na hata mwaka huu nilikuwa na huo mpango pia, lakini mpaka ninakuja hapa mwezi wa 9 mpango ulishafeli, na ikawa labda ikiwezekana ni mwezi wa kwanza 2023 mwishoni ndipo ingewezekana. Na ikaambatana na hali ngumu kidogo, uchumi ukakata kabisa. Kwa hiyo tukaendelea kuamini, kwa sababu najua kama tukishindwa wakati huo tunajifariji kwamba haina shida, wakati mwingine itakuwa. Kwa hiyo tukajifariji kwamba Januari itakuwa. Lakini tarehe ile nilipokuja hapa na ukatamka hivyo, na kwa kuwa nimeshaongea mambo mengi kwa marafiki zangu hawa wa NgurumoYaUpako hawa, nikasema madhabahu hii ni ya pekee sana. Ukweli ilianza kunitendea kwa namna ya ajabu sana. Kwanza ni kushukuru sana kwa sababu unatumika kwa namna ya tofauti. Ulipouona ukame kwenye maisha yangu, hukutamka tu, ulianza kusukuma ule ukame pale pale na 500,000 pale pale. Na niliporudi usiku wake nikapokea email, na kulikuwa na vita kubwa sana. Unajua tunatoka kwenye familia ambazo ni ngumu kidogo maisha yetu. Mimi binafsi historia yangu inawezekana nilikuja kugundua hata kuna watu wananifahamu huko kwamba maisha yangu nilikuwa dakika za mwisho niko kwenye kanyumba ambako kangeweza kuniangukia, lakini nahubiri Uganda, nahubiri Kenya, DRC, na alikwa kwenye makanisa ambayo yana uwezo wa kunilaza kwenye hoteli ya nyota 5, lakini ninaporudi nyumbani sina hata choo. Lakini nauli wana uwezo wa kunipa nauli, nikasafiri vizuri, nikavaa vizuri, lakini hata nyumbani hakuna namna yote. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Kwa hivyo hata inapofikiria gari, vita katika ulimwengu wa roho haikuwa nyepesi. Nilihitaji mtu wa kusimama na mimi, nguvu inayozidi inisaidie kupambana vita hiyo. Hivi vita nimekuwa navipigana na familia yangu. Mke wangu ni intercessor, ni mchungaji na ni muombaji. Amekuwa tukipambana peke yetu na tunafika mahali inakwama, lakini unaona kabisa kwamba unataka kushika kitu kinatoweka. Lakini nilipofika wakati huo, ukweli nikapokea email kwamba ule utaratibu, kwa sababu tulikuwa na mipango miwili, kwamba mwaka 2023 basi kwa kuwa gari haiwezekani sasa tutapata gari, na tuna kiwanja eka 2, tuna eneo la eka 2 Tabora, tunahitaji kujenga Bible school ya missionary. Kwa inawezekana tukaanza yote, lakini milango ya pesa haipo, hali ni ngumu. Sasa nikafikiria kama hiki kimoja mwaka huu kimeshindikana, how comes next year tutaweza kumanage vyote sasa? Mbona mzigo unaenda kuwa mzito? Na utaratibu na budget tulikuwa tumekusudia tupate Prado. Napenda Prado sana. Lakini ikafika mahali mambo yakawa magumu sana. Mapenzi ya Mungu nikayaachia yafanyike. Nilipotoka nikapokea email kwamba ule utaratibu wa gari hata kama sio Prado, lakini gari litapatikana. Na unajua ilirudishwa kutoka Januari mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 10 pale.
Ni jambo la ajabu sana, ilipofika mwezi wa 10 tena ilikataa. Lakini sasa unajua nimepata mahali nimening'inia. Sasa ninatembea na Mungu miaka 33. Na sasa nimeongeza kunaye Mungu wa nabii mkuu GeorDavie. Kwamba sasa nina hakika hii nguvu inayonizuia nisiandike historia, kwa sababu mimi nataka kuandika historia kwa familia yangu pia. Kwa sababu kwenye misingi yetu kununua magari mapya sio kitu ambacho kinaonekana ni kirahisi. Na mimi nataka gari litoke Japan litue hapa kwa sababu limekuja kwa jina langu. Lakini wakati huo huo kule kwetu mimi nilikuwa na punda wawili wa kokote, mkokoteni wa punda. Nafikiri Waafrika wanajua hapa. Kwa hilo ndio gari nilikuwa na miliki. Mpaka wakati nahubiri hapa nilikuwa na miliki punda na mkokoteni. Sasa nikataka na hiyo level nayo niitoke. Mimi wakati naendesha gari, lakini pia vijana wangu wasiendelee kukazana na punda na mkokoteni, angalau ipatikane guta ya kuleta maji na majani ya mifugo. Kwa hiyo imani yangu ikashika hivyo vitu viwili vitendeke kwa muda mfupi kabla ya mwaka huu haujaisha. Nilianza kucommunicate na balozi wako nabii mkuu mwaka 2013. Kama takumbuka kuna Christmas moja ulihubiri pale ukizungumzia lile neno linasema mamajusi walipokuja wakiuliza yuko wapi aliyezaliwa. Na Christmas moja ya miaka mingi kidogo. Mimi nilikuwepo, nilikuwa nakujaga na katu. Na hilo neno nikalidaka sana kwa sababu ulilizungumzia kwa hali ngumu sana kwamba inawezekana unafanya mambo makubwa lakini wale unaoishi nao jirani hata hawataki kuona. Wanakuja watu toka mbali ndio wanauliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme. Na mimi nasema nakaa hapa na hubiri Kenya na utu tu watu naishi navyo jirani hawataki kuelewa. Hawataki kujua kwamba mimi ni mhubiri. Nikagundua kuna mambo unatakiwa uyatende makubwa ndipo ile jamii uliyoko nayo ianze kuelewa. Kwa nikakaaka nikisema watu wananiuliza yuko wapi? Yuko wapi? Nilitoka na hilo neno hapo miaka hiyo. Sasa nikasema imefika wakati sasa. Sio lazima watu wa mbali waniulizie, na kama wakiniulizia hii jamii iliyonizunguka inatakiwa wanyooshe mkono kwa mpigo waseme tunamjua Akio. Na lazima itendeke jambo kubwa ndipo waseme tunamjua Akio. So to cut the story, ilipotokea hiyo email na nikaanza kung'ang'ania, ilipokataa nikasema hapana, yuko Mungu wa madhabahu ya NgurumoYaUpako. Nimeona kwa macho yangu akifanyia wengine. Sisimami kama askofu, nasimama kama muumini aliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi. Sifa yangu kubwa sio uaskofu, sio utume, kuokoka na kuacha dhambi. Kwa nini niteseke? Mungu wa NgurumoYaUpako ambaye nimeona akitendea wengine, anitendee na mimi pia. Kwa hivyo ikatokea kama mchezo, yani kama mchezo. Nikataka sasa nikapata tena email nyingine ikiniambia Novemba. Ilipofika Novemba tena ikakataa. Nikawa sisemi tena na mtu, sisemeshi mtu. Hata mke wangu simwambii chochote. Lakini mheshimiwa nabii mkuu, ilipofika tarehe 1 mwezi wa 12, sasa huyu ni Michael, ni kijana ambaye niliamua wakati nasubiri gari pia nikamsomesha driving, akasome driving, maana nina imani gari linakuja. Sasa nikamuita siku hiyo nikamwambia twende mjini, kuna mahali nataka tufike. Kwa hivyo tarehe 1 tulikuja mjini tukachukua guta mpya kabisa, tukaenda na guta nyumbani. Ni tarehe 1 mwezi wa 12 guta tukaipata. Sasa unajua sisemi kama pesa imeingia au haijaingia, maana kunakuwa na mchezo wa vita kubwa hapa katikati, kama inakuja haiji. Nikaleta guta bila kusema, walishtukia tu tukiingia na guta. Lakini tarehe 8, yani kutoka ile tarehe 1, tarehe 8 mwezi wa 12 mwezi huu, tukaingia na Alphard nyeusi, iko pale baba. Tukaingia na Alphard iliyotoka Japani, zote ni chassis number.
Ambayo kwetu nyumbani sijawahi kuona chassis number. Hata nilikuwa sijui hiyo kitu ni kitu gani. Nilikuwa nasikia watu wakitamka tu hiyo kitu. Kwa hivyo Mungu akatupa hivyo vyombo vyote vipya pale nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa kweli nilisikia kumshukuru Mungu na familia yangu kwamba, na nikawaambia yule binti yangu yule amekuja kutoka Dodoma, yuko chuoni pale CB, nimewaita wote waje tufike hapa, maana hapa ndipo Shilo yetu sisi ya kuja kumshukuru Mungu. Betheli nitakuwa askofu huko Betheli, lakini mimi mahali pangu nitakuja kumshukuru Mungu ni hapa. Kama haitoshi, hapo nyuma tu binti yangu Ebeneza mwaka jana alipaswa kuendelea degree baada ya kumaliza diploma CBE. Akamaliza diploma CBE ya marketing, akataka kuendelea degree sasa achukue BA. Tulishindwa mwaka jana, na hata alipotaka kuapply mkopo ulikosekana. Akavumilia tu, akamtia moyo na akavumilia mwaka mzima. Mwaka huu tena akarudi kuapply, akajitia moyo tu akaapply tena, na ameapply na kwa imani akaingia chuoni, akaanza kusoma chuo na hakuna mkopo. Ilifika mahali mpaka mkopo ukaanza kutoka kwa wengine, lakini jina lake halitoki. Lakini tayari wakati huo tuko kwenye madhabahu hii. Wakati huo mimi nikasema ngoja, nikachukua 50,000 nikatuma kwenye ile namba ya kuinua mikono ya nabii mkuu. Mimi siendi kwa nabii mkuu kama askofu, naenda kama mshirika aliyeokoka ninayetaka kukutana na Yesu. Kwa sababu huu mchezo hauhitaji hasira, rafiki yangu. Nahitaji uwe humble. Nikarusha tu. Na unajua sina habari kwamba wameongea na mama yake muda mfupi nyuma, akimwambia mama, nimeangalia jina langu halitoki. Sasa mimi narusha tayari na uhakika hiyo imefika kwenye namba hiyo imeingia. Mama ameshaongea na binti yake, muda mfupi ananipigia yeye binti sasa kwamba baba, jina langu limetoka, nimeona. Hiyo nayo ni historia, kwa sababu kwa yule binti akataka yeye afanye historia kwa familia yangu, awe na degree. Inapingwa, lakini Mungu akafanya muujiza. Kwa hivyo tayari jina lake likatoka, akapata mkopo na yeye kama wasomi wengine wa nchi hii wanavyopata mkopo kusoma vyuo. Kwa hiyo ikaingia naye, na ndipo alipokuja akaniambia hata mimi wanawaingizia kwa awamu. Kwa hivyo wiki iliyopita walimuingizia 500,000 na yeye kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tumekuja ili kushukuru kwa mambo hayo. Mheshimiwa Nabii Mkuu, Mungu ametutendea. Mimi nilishika hilo neno nikiwa hujanijua, sijajitokeza hapa, lakini ilipotamkwa mwaka wa kupandishwa thamani, mimi nilikamata na nikasema kabla mwaka haujaisha thamani yangu ipande, nisiitwe tena yule mzee wa mikokoteni na punda. Sasa ibadilike, vyombo vya moto vikae pale. Lakini nabii mkuu, nilikamata ujumbe mwingine. Huu ujumbe nahitaji Mungu anitendee kwa namna yote pale. Ulisema mtu akimiliki gari moja sio mtawala. Ya, na mimi natembelea kwenye jumbe zako. Sasa mimi nataka pale kwangu magari yajipange. Nilihitaji Prado. Kwani mimi kumiliki Prado ni mbaya? Kwa hiyo nahitaji zije zijipange ili niwe mtawala. Pale nyumbani kwangu kuitwe makazi ya askofu. Sio nyumbani kwa askofu, ifanyike makazi. Kwa hivyo naamini katika hiyo kwamba Mungu atatutendea kama tukionyesha shukrani hii, na hatuna kwingine kwa kushukuru, ni miguuni pako Nabii Mkuu, balozi wa amani. Nikasema na mama, tutafute namna yoyote hili gari likawekwe wakfu.
Na guta iweko wakfu, tumshukuru Mungu wa nabii mkuu pale kwenye ile madhabahu. Ni ndipo nikaomba kwa balozi mheshimiwa sana, ambaye mimi nimekuwa nyuma yake mara zote tangu 2013 nilipoandikia kwake. Nikamuuliza tu, nikaomba nipe nafasi nije tukatoe shukrani yetu, lakini hilo gari kabla hatujaanza kwenda nalo sana liweke wakfu na nabii mkuu, mtu mwenye mafuta ya kuyabadilisha maisha ya watumishi wengine. Kwa hiyo tukaja, ni lazima tukamshukuru Mungu kwa sababu kwa mwaka huu ndani ya siku 7 guta na gari mpya.
Yes.
Story imebadilika, story imebadilika kabisa kabisa kabisa.
Ah, kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Nabii, ni hayo yamenileta hapa leo. Nimewafanya wafahamu uthamani wa madhabahu hii. Hata kama mimi sipo, wajue kama wakikwama waombe kwa Mungu wa madhabahu ya Ngurumo ya Upako, itawezekana.
Yes. Ni kweli. Hallelujah. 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 Kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu mmeyashika maneno vile vile kama nilivyowatolea, maneno ya kinabii ambayo yameanza kufanya kazi mwaka huu huu.
Yeah.
Nakumbuka nilipoanza kukusikia redioni mpaka sasa sijui ni muda gani umepita, miezi mitatu tu.
Miezi mitatu tu, miezi mitatu tu.
Lile neno niliposema natoesha ukame, ukame utoeke, naona ndio limezaa matunda.
Sana sana kwa kweli.
Na sasa magari yatapangana kama unavyosema nyumbani.
Haleluya, haleluya.
Hili ni neno lingine.
Haleluya, nimelipokea.
Hili sasa ni neno ambalo nabii analitamka.
Nimelipokea. Nimelipokea Mheshimiwa Nabii.
Magari yatapangana, Prado ikiwemo.
Nimelipokea Mheshimiwa Nabii.
Prado hiyo ulioitaka kabisa inakuja.
Yes.
Inakuja. Hiyo hakuna utani.
Nimeipokea.
Inakuja.
Haleluya.
Prado inakuja, magari mengine yanakuja, watoto wako nao watakuja, watasafiri kutoka mikoani, nao hao wanaosoma watakuja na magari na wao.
Yes, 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 Lord.
Baraka zinafunguliwa kutokea sasa, kutoka kila kona, pande zote za dunia.
Yes. I receive that.
Ni wakati wako wa mavuno kwa kazi ulioifanya kwa miaka mingi.
I receive.
Ilisubiri nabii mkuu aje aifungue rasmi, baraka imiminike kwa familia yako.
Yes.
Sasa familia yako itaanza kujulikana na kusikika mbali kwa zile baraka zitakazozidi kuonekana.
Hallelujah.
Imekuwa kwenu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Asanteni sana, asanteni sana. Nimefurahi sana kwa kweli kwamba mmepokea muujiza huo. Na huyu binti yako atasoma mpaka atamaliza, hatakuwa na shida ya ada.
Yes. Amen.
Atasoma, atamaliza mambo yote, ataenda vizuri.
Amina.
Amen. Asante sana.
Amina nabii.
Na ninaweka wakfu vyombo vyenu vya usafiri vya sasa na vijavyo vyote.
Amina nabii.
Funguo ndio hii.
Hii ni ya gari Alphard pale, lakini pia zingine
Ehe, kwa hiyo ninaweka wakfu gari zenu, usafiri wenu.
inaguta iko nyumbani ila tuko ndani hapa ndani.
Ndio. Vyote kwa kushika hii tu vimebarikiwa vyote kabisa.
Amen. Yes. Ninaamini Mheshimiwa.
Amen. Amen. Na vimetakasika.
Nimeamini Mheshimiwa Nabii.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu akubariki Bishop.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Jamani, kila mtu akamate hilo neno. Kila mtu alishike. Shika kuona kwamba maisha yako yanabadilika. Maisha yako hayatabaki hivyo hivyo. Sema nakataa umaskini. Rudia tena. Rudia tena. Mara moja tena. Kuanzia sasa na kutamkia neno hilo likawe halali kwako, ya kwamba umaskini wa aina yoyote usitajwe tena nyumbani kwako kwa namna yoyote ile. Ukapokee baraka muhimu na zilizo nzuri kwako kwenye maisha yako. Imekuwa kwako. Amen. Amen. Keti.